Yes, huyu hapa ni Puff Adder, kifutu. Nyoka ambaye inasemekana, sio inasemekana, ndiyo nyoka anayeongoza kwa kung'ata watu wengi zaidi, kwa sababu literally nyoka huyu ni mvivu, always sleeping like that. Deadly snake akikung'ata tishu zako zitaoza, kwa sababu ni sumu yake ni cytotoxic, yani inaozesha nyama ama sehemu alipokung'ata. Kama ni mguu, ule mguu utaoza na usipopata matibabu kwa haraka, ama akikung'ata mkono, mkono utaoza, lakini usipopata matibabu kwa haraka pia utapata complications na mwisho wa siku unaweza poteza maisha. Nyoka huyu kwa tabia kabisa ni nyoka ambaye yuko katika kingdom, kwa wale ambao wanajua domain ni Eukaryota, kingdom Animalia, phylum Chordata, class Reptilia na order ni Squamata na suborder ni Serpentes. Kwa hiyo ni Serpentes. Na sifa yao kubwa sana au katika hii familia ya Viperidae, wao wana vichwa vilivyo mithili ya pembe tatu, na pia asilimia kubwa kama asilimia zaidi ya 90 wao huzaa watoto mithili ya binadamu, yaani huitwa ovoviviparous. Wanazaa watoto live, yani anatotoa watoto, sio kama anazaa kama panya ama binadamu, lakini watoto, idadi ya watoto hutofautiana kati ya nyoka mmoja na nyoka mwingine, lakini wanaweza kazaa watoto kuanzia 20 mpaka 40. Kuna nyakati tofauti aliwahi kuzaa watoto 156. Imagine. Hao ni nyoka wengi sana anazaa kwa wakati mmoja, lakini mara nyingi atazaa watoto 20 mpaka 40 kwa kawaida. Nyoka huyu anapendelea sana kula wanyama wadogo wadogo pale na ndege, lakini sana sana palipo na panya, kama nyumbani kwako kuna panya, ina maana unamkaribisha sana ujamaa. Atakuja pale, atakuja lazima atashambulia wale panya. Katika kutafuta maindo yake ya panya, na wewe ukijichanganya anakung'ata. Hawezi kushambulia mtu kwa sababu nyoka kiasilia, tunaambiwa nyoka kiasilia sumu yake amepewa na Mwenyezi Mungu si kwa ajili ya kushambulia, bali kwa kujilinda. Yani sumu yake is more of defensive rather than being offensive. Na sumu yake kama tusema ni cytotoxic. Aking'ata kuna mziki mkubwa sana hapo, unaweza kupoteza maisha. Akiwa mrefu, akiwa mkubwa kabisa, tuseme lile kubwa kabisa, inaweza kufikia futi takriban sentimita 190, hiyo sasa na mita 2. Yaani ina maana watu wawili mkilala kwa kanyagana vichwani, anaweza kuzidi urefu wa watu wawili kwa pamoja mkiwa mmelala na ukanyagana vichwani. Kwa hiyo ni kwa mazingira mengine unaweza ukafikiria kwamba pengine huyu sio kifutu, pengine ni chatu. Nimemwona chatu, nimeona chatu, kumbe yule pale sio chatu. Huyu hapo ni puff adder ama kifutu. Ameitwa kifutu kwa sababu kubwa sana kuu, endapo atakuwa anatishia, ni kama vile unataka kupigana afu unavua saa. Yeye akiwa anatishia au amefika hatua anahisi yupo hatarini, akitaka kujihami, ni njia ya kuogopesha, atajifutua na vimba, unaona, anatuna, alafu anarudi tena, anatuna tena, alafu anatoa sauti kwa mbali, anajifutua. Kwa hiyo ile kujifutua ile watu wakamuita kifutu. Na huyo hapo ni puff adder. Mambo mengi sana ungehitaji kujua kuhusiana na nyoka, tembelea Meserani Snake Park Arusha, utajifunza mambo mengi sana. Na hii ni AJE Farms, mashamba yanayotembea, na hapa tukiripoti tokea Arusha Meserani. Kama wewe ni mgeni katika channel zetu za YouTube, hakika unakosa uondo. Subscribe, like and share the video. Na hakika tutawafikia watu wengi sana. Huyu hapo Puff Adder kifutu, kwa ajili ya kisayansi anaitwa Bitis aviatans. Utafuna ulimi, ung'ate ulimi, lakini hiyo ndio jina la kisayansi, ambapo mara nyingi anapatikana maeneo mengi sana Tanzania, maeneo mbalimbali, na ni nyoka maarufu kila mahali yupo, na ni mwepesi kung'ata kwa sababu ya uzembe wake wa kutembea. Ina maana hakimbii akikuona, bali ananyata chini, alafu kimkanyaga anakutemea sumu. Ana meno yake yako mbele, ni front fangs, na meno yake ni movable, yani yanaweza kucheza, na akikung'ata bila shaka atakutemea sumu mara moja. Nasema kwamba wataalamu wanatuambia kuwa nyoka huyu, nyoka aliyelala ni hatari zaidi kuliko nyoka aliye macho. Ina maana yule pale amelala yule, ina maana ukimkanyaga kwa bahati mbaya atatema sumu ya hatari zaidi, kwa sababu umemstua, kuliko nyoka ambaye alikuwa anakuona. Nyoka aliyekuwa anakuona ina maana anakuwa isha kusema, ah, huyu naye anataka nini? Lakini ukimstua ajui kama hiki ni kitu gani, akitema sumu, aking'ata na kutema sumu, Sumu yake itakuwa na kishindo na itakuwa ni sumu kali zaidi kuliko nyoka aliye macho. Nyoka, kwa hiyo ni hatari. Tofauti na tunavyoambiwa kwamba nyoka aliye macho ni hatari zaidi. Hapana, ni kinyume. Nyoka ambaye amelala na ukamkanyaga, pengine kwa bahati mbaya, akikung'ata, unalo la kusimulia. Huyu hapo Puff Adder. Okay.